Hivyo Sauli alifikiri ya kwamba kutimiza sehemu ametii Mungu. Mungu wetu anataka tumtii kabisa, si ya kwamba tuache yale mambo yanaonekana mazuri kwetu. Hapana, kama amesema tuyaache yote, usiseme hili linaweza kunisaidia na nikiacha hili nitaishije, nikiacha hii starehe maisha yatakuwaje? Hataki useme hivyo, anataka tu mtii sauti yake kama nchinzi alivyosema. Maana Sauli kweli alitimiza asilimia 90, 90% of what he was taught. But still he was rejected because he did not fully obey the voice of God. Praise the Lord. Sio tu kuwa wazuri tu kabisa mbele ya watu, lakini ni tukue wazuri mbele za Mungu, tutimize kile chote Mungu anataka. Kama ni kuyatoa maisha yetu kwa wokovu, kumpea Yesu maisha yetu na kutembea katika mwangaza, tujitoe kabisa. Usiseme nilikuwa hatarini nikaona tutaangamia kabisa, ndio nikaenda kwa mchawi, ndio nikaenda kwa mganga, ama nilikuwa kwa shida sana nikaona nifanye magendo hapa na pale, ama nilikuwa katika hali hii nikaamua kuchukua hii kitu nikapelekea watoto wangu ambacho si changu. Hapana, Mungu anataka kama ni hatari, hatarika ndani yake; kama ni mateso, teseka ndani yake; kama ni mazuri, pata ndani yake, maana haya yote yako ndani yake. Lakini sio useme ya kwamba hii nilijisaidia. Anataka yeye mwenyewe umtii, achukue gharama ile ya mambo mengine, akikulinda, akikuhifadhi. Praise the Lord.